Leo tuko hapa kwa manajili ya kuzindua Qur'ani kwa lugha ya ishara.
Jumla ya wanafunzi 15 wa madrasa ya Al-Samiun jijini Mombasa wamefuzu kutoa mafunzo ya Quran kwa lugha ya ishara kwa wenzao walio na ulemavu wa kusikia katika madrasa hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua zoezi hilo, mudhir wa madrasa hiyo Ahmed Athman amesema watu hawa hawajapewa fursa ya kusomea Quran, hivyo zoezi hili litatoa fursa kwa wote walio na nia hiyo.
Leo tumezindua Qur'ani, alhamdulillah, tumeanza sura chache tu, Fatha, Muawadhataini na Ikhlas pamoja na Kaida. Insha Allah tuko katika prosesi ya kumaliza juzu ya amma, itachukua kama miezi mitatu ama zaidi. Na lengo haswa kwa nini tukafanya jambo lenyewe, kwa sababu mabubu ama nini hawajui kusoma Qur'ani. Syllabus zilizo kwa mashule haifundishi Qur'ani, inafundisha dini. Sasa kwa kuwa haifundishi Qur'ani, katika masharti mojawapo ya swala ni kusoma Suratul Fatiha. Sasa hawajasoma Suratul Fatiha hawa tangu kuzaliwa. Tukaona kuna umuhimu ili wasome, ili wafundishwe kwanza, ndio tuanze hizo sura za kuswalia. Huko mbele tutakwenda, tuko katika matayarisho ya syllabus ya kusomesha dini, kusomesha fiqh, saira na vitu vyote.
Wanafunzi tupata wanafunzi takriban wanafunzi kama 15 hivi sasa ambao wamegraduate leo, na wengi wao wamekuwa ni walimu, wamepata katika kazi za hina, wapo ambao wazuri katika kompyuta, wazuri katika beads, na wako ambao kwamba ni walimu, wamekuwa sasa ni walimu. Ni jambo la kwanza kwamba zuri kwamba tuna madefu ambao watasomesha madefu wenzao.
Aidha, Ahmed ameonyesha kufurahishwa na jinsi kituo hiki kimekuwa kikipokea wanafunzi wengi kutoka kaunti mbalimbali tangu kuanzishwa kwake. Kwa sasa, Al-Samiun ina jumla ya wanafunzi 74.
Kwa hivyo wao wana furaha, wakija madrasa wana furaha, na kwa bahati nzuri madrasa yetu tuna Jumatatu saa 8 mpaka saa 11, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Lakini kwa vile tumekuwa kama jamii moja, wakija saa 8 hapa mpaka waambie sasa nendeni, hawataki hata kutoka. Wanafurahi kukutana, ni mahali wanakutana. Wakutana mahali ambapo si pa dini. Sasa wanakutana pahali wanaswali kwanza, wanabadilishana mawazo. Wengi wametoka Kwale, Kinango, Msambweni, Kilifi.
Kulingana na naibu mudhir Hamisi Athman, wameiga mfano huu kutoka baadhi ya nchi ambazo zimeufanikisha vyema wakiwa na matumaini ya utafanya vizuri Kenya.
Kwamba kama nchi zingine zilivyopanga, tumepata, tunafanya utafiti katika Pakistan na baadhi ya nchi ambazo katika ulimwengu ambazo vile vile zimeweza kufaulisha jambo lenyewe, ni kwamba wao wametengeneza center, sehemu ambayo kwamba madefu wanapata huduma zao zote kamili pale, kuanzia maisha yao kamili mpaka kibiashara na shughuli zote. Kinyume na kwetu ambako wao mpaka wajimudu ni biashara pekee ambao wanafanya, lakini kupitia njia hii ya center tutarajia kwamba watakuwa ni wenye kupata huduma zao zote pale, watatengeneza vitu, wataweza kuuza na inshallah watakuwa ni wenye kufaidia kwa njia moja au nyingine.
Mbali na mafanikio ambayo yameshuhudiwa kufikia sasa, changamoto ya kuendesha madrasa ya watu wasiosikia si haba.
Kwa hivyo bado tuna upungufu wa walimu, tuna upungufu wa klasi, wanafunzi wametushinda, wamekuwa wengi wametushinda. Sasa tulikuwa tunataka tupate sehemu, ndio maana tumekuja na fikra ya kutengeza center, tumekuja na fikra ya kutaka vulasi zaidi, kutaka fikra ya kutaka walimu zaidi.
Tuna deal na watu ambao kwamba hawezi kujieleza na hakuna mtu ambaye yuko tayari kuwasongelea karibu na kuweza kujua shida zao ni vipi, kwa sababu ni vigumu pia kusongelea wao, hajui atazungumza nao vipi. Tuna kesi ambazo kidogo ni za kutatanisha. Hawa ni wale ambao kidogo angawa wanaweza kutumia sign language kuzungumza. Wapo ambao pia tumewapata ambao kwamba hawezi kuzungumza na hawaoni na wala hawasikii. Sasa wao wako mute kabisa. Ndio maana tunaposema tunahitaji center, ni mahali ambapo tutawahifadhi wote hawa na kwa njia moja au nyingine watasaidika kwa njia moja au nyingine.
Teaching the deaf is challenging because for them they depend a lot on seeing, visual that is, rather than hearing, as we know that they are deaf. So most of the times when teaching the deaf, you have to use visual aids to help them understand the concept. If not so, then you have to be repeating the same concept now and again for it to be understood, for it to stick in their minds. So we need to be patient when teaching the deaf. We need
Nikiripotia runinga Al Shifaa, ni mimi Christopher Muriuki.